Habari ya asubuhi. Mimi mkutano wangu nazungumzia ligi kuu ya Vodacom na ligi daraja la kwanza. Kifupi ni kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ilikaa tarehe 7 mwezi huu, kwa hiyo ikapitia matukio na masuala mbalimbali yaliyojitokeza. Imefanya uamuzi kwa mujibu wa kanuni katika maeneo mbalimbali. Lakini maeneo makubwa yalihusiana na viwanja na matukio ambayo yalitokea uwanjani wakati wa mchezo. Kwa hiyo kama tunavyosema kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi inafanya uamuzi kwa masuala ambayo hayakatiwi rufani. Kwa hiyo haraka haraka kwenye eneo la viwanja, kamati imezuia baadhi ya viwanja vya mechi za ligi kuu kwa masharti kwamba wanaohusika, moja, waifanyie marekebisho katika kipindi hiki ambacho ligi imepisha kalenda ya mechi za kirafiki za FIFA, au watafute viwanja mbadala. Kwa hiyo hao wote wanaohusika tumeshawaandikia rasmi, kwa hiyo tunaamini wanafanyia kazi, maana tumewapa taarifa toka siku hiyo ya tarehe 7 ambapo kikao kilifanya uamuzi. Kwa hiyo viwanja ambavyo vinahusika, kuna uwanja wa Kinesi unatumika kwa ajili ya ligi daraja la kwanza, uwanja wa Bandari Dar es Salaam ligi daraja la kwanza, uwanja wa Jamhuri Morogoro unahusika na Premier League, kuna uwanja wa Namfua Singida na Mkwakwani Tanga. Viwanja hivi changamoto kubwa hasa hivi vya watu wa Premier ni pitch. Kwa hiyo wamepewa hiyo allowance kama wanaweza wakarekebisha. Tutaviangalia tena. Nafikiri watu wa Club Licensing Committee kesho wanaanza kutembea kuangalia tena viwanja. Kwa hiyo wao watatupa feedback kama viko sawa tutanani, lakini kama kuna alternative venue ambayo imechaguliwa vivyo tutawafahamisha. Hilo ndio la kwanza kuhusiana na masuala ya viwanja. Lakini vile vile kwenye ligi daraja la kwanza imejitokeza changamoto ya masuala ya ambulance. Tulizungumza kwamba marekebisho ya kanuni ambayo yamefanyika kwa msimu huu, swala la ambulance kwenye mechi na ball boys liko kwenye timu mwenyeji. Kwa hiyo kuna mechi mbili ambazo tumezigundua zina changamoto ya ambulance. Timu badala ya kupeleka ambulance zinapeleka gari lenye kitanda. Kwa hiyo tulifikiri kwamba labda changamoto ni interpretation ya ambulance ni kitu gani. Kwa hiyo tumewaandikia kanuni inaposema ambulance inamaanisha nini na kwa nini ball boys wanatakiwa wawepo uwanjani. Kwa hiyo klabu ambazo tumezikuta na hiyo changamoto, moja ya klabu ni Friends Rangers. Kwa hiyo tumeshawaandikia, lakini mwito ambao tumeutoa kwa wasimamizi kwamba wasimamizi kwa mujibu wa kanuni ndio wenye mamlaka ya kuruhusu mechi iendelee au isiendelee pale inapojitokeza changamoto ya ambulance. Kwa hiyo tumeomba sana ili litiliwe mkazo kwa sababu ambulance ni kwa ajili ya afya ya wachezaji pamoja na wadau wengine wote wanapokuwepo kwenye tukio la mechi. Kwa hiyo rai yetu ni hiyo, kama kanuni inavyozungumza kwamba kama ambulance hakuna, msimamizi anaweza akazuia mechi isichezwe. Sasa tunakwenda kwenye matukio kwenye ligi kuu ya Vodacom. Tulikuwa tuna mechi ya Coastal Union na KMC. KMC wao wametozwa faini ya milioni 1 kwa sababu waligoma kuingia vyumbani wakati wa mapumziko kwenye mechi yao iliyochezwa Tanga, na adhabu ni ile kanuni ya taratibu za mchezo. Tulikuwa tuna mechi ya Alliance na Biashara. Kwenye mechi hii ilikuwa ina rabsha kidogo. Moja ya rabsha ni vurugu za washabiki wa Alliance wakati timu inaingia uwanjani, lakini vile vile kuna vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina. Kwa hiyo Alliance wametozwa faini ya jumla ya shilingi milioni 1, 500,000 ni kwa ajili ya vurugu za washabiki na 500,000 nyingine ni kwa sababu ya kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina. Lakini Biashara United nao wamepigwa faini ya 500,000 kutokana na vitendo hivyo vinavyoashiria imani za kishirikina ambavyo walivifanya wakati wanaingia uwanjani. Tulikuwa tuna mechi ya Kagera Sugar na Simba. Kwenye hii mechi ilijitokeza tukio la mchezaji wa Kagera Sugar anaitwa Zawadi Mauya, alifanya Faulo ya makusudi against mchezaji wa Simba. Of course ilikuwa ni faulo ya kujirudia. Lakini mwamuzi alikwenda akatoa adhabu ya kadi ya njano. Kamati imepitia ile video imeangalia mechi nzima na lile tukio lilivyokuwa linajirudia. Kwa hiyo yule mchezaji alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu na sio kadi ya njano, kwa sababu ni tukio amelifanya deliberately linajirudia. Lakini unfortunately referee akamuonyesha kadi ya njano. Kwa hiyo kamati kwanza imetoa onyo kwa Zawadi Mauya kwa kitendo kile, lakini vile vile imetoa onyo kwa mwamuzi wa mechi hiyo Emmanuel Mwandembwa kwa kushindwa kutafsiri hiyo sheria vizuri. Kwa tuna mechi ya Singida United na Alliance. Alliance wametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa sababu kwenye technical bench yao alikaa mtu ambaye alitambulishwa kama manager, lakini hakuwa ametambulishwa wakati wa kikao cha asubuhi cha pre-match meeting. Kwa maana ya pre-match meeting alitambulishwa mtu mwingine ndio manager wa timu, lakini wakati wa mchezo wenyewe akakaa mtu mwingine kwamba ni manager wa timu. Tulikuwa tuna mechi ya Lipuli na Tanzania Prisons. Hii mechi ilikuwa Iringa. Tanzania Prison waliingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi, kwa hiyo wametozwa faini ya shilingi milioni 3. Kwa upande wa ligi daraja la kwanza tulikuwa tuna mechi ya Boma na Majimaji. Meneja wa timu ya Majimaji anaitwa Shaibu Ibrahim, yeye amefungiwa mechi 3 na ametozwa faini ya shilingi 200,000. Huyu aliondolewa kwenye benchi kwa kadi nyekundu, mwamuzi alimtoa baada ya kumtukana. Kwa mujibu wa kanuni amepata hizo mechi 3 na faini ya 200,000. Tulikuwa tuna mechi ya Dodoma FC na Friends Rangers. Kuna wachezaji wawili walipigana wa timu zote mbili hizo tofauti. Kuna Ahmed Abbas Idi wa Friends Rangers na Mbwana Bakari. Hao walipigana, kitendo ambacho kilisababisha refarii awatoe nje kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni wanasimama mechi 3 na kila mmoja ana faini ya shilingi 300,000. Kwa tuna mechi ya Gwambina FC na Arusha FC. FC tumewapa onyo, walichelewa kufika uwanjani kwa dakika 19. Lakini vile vile tumewapa onyo lingine kali FC kwa sababu kwenye mechi hiyo waliingia uwanjani kwa kuruka uzio wa ndani badala ya kupita kwenye mlango ambao walistahili. Kwa tuna mechi ya Geita Gold na Mashujaa. Geita Gold nao tumewapa onyo, walichelewa kufika uwanjani kwa dakika 20. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo meneja kocha msaidizi wa Mashujaa Kajembe Abdalla tumemfungia mechi 3 na faini ya 300,000, na yeye alitolewa kwenye benchi kwa kadi nyekundu baada ya kumtukana mwamuzi msaidizi. Kwa tuna mechi ya Gwambina na Stand United. Kamishna wa mechi hiyo anaitwa Bwana Nestor Matiku, yeye tumempa onyo kwa sababu taarifa aliyotoa kuhusiana na mechi haikujitosheleza. Kwa tuna mechi ya Geita Gold na Rhino Rangers. Manager wa Rhino Rangers Ali Rumba, yeye tunamlalamikia kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa kosa la kumpiga mwamuzi msaidizi Omar Mataka baada ya mechi kumalizika. Kitendo hicho kilisababisha amjeruhi chini ya jicho na mechi ilikuwa Nyankumbu Geita. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo wachezaji wa Rhino Rangers Simon Joseph Kiula jezi namba 5 na Julius Elias Masunga jezi namba 26 nao tunawapeleka kwenye disciplinary committee ya TFF kwa kuwarushia mawe waamuzi baada ya mechi kumalizika. Hiyo mechi ilikuwa na rabsha na hicho kitendo walikifanya kama nilivyosema baada ya mechi kumalizika, na polisi waliokuwa uwanjani walijitahidi kudhibiti hali hiyo licha ya kwamba walikuwa wanapata upinzani kutoka kwa wanajeshi kadhaa ambao walikuwa wameambatana na timu ya Rhino Rangers. Kwa tuna mechi ya Sahare All Stars na Green Warriors. Goalkeeper wa Green Warriors Shabani Diire yeye amepewa onyo kali kwa kutoa shutuma dhidi ya waamuzi kupitia vyombo vya habari baada ya mechi hiyo ambayo ilichezwa mkoani Tanga, akidai kwamba wachezaji waamuzi hao walichezesha mechi kwa maelekezo ya viongozi ambao hakuwataja. Lakini tuna mechi ya Stand United na Green Warriors. Green Warriors wamepigwa faini ya shilingi 200,000.
Kwa kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi katika mechi hiyo ilichezwa uwanja wa Kambarage. Na mechi ya mwisho ilikuwa ni ya Pamba Sports Club na Geita Gold. Hii ni ya meneja wa Pamba Sports Club Jafari Juma. Yeye vile vile tumemlalamikia kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa kumpiga ngumi mwamuzi, tukio ambalo lilisababisha askari polisi wamweke chini ya ulinzi, na alifanya kitendo hicho baada ya mechi hiyo ambayo ilichezwa uwanja wa Nyamagana kuwa imemalizika na Pamba kupoteza kwa mabao 2-1. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio masuala ambayo yalikuwa mbele ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, na huo ndio uamuzi ambao ulikuwa umefanywa. Kwa hiyo kama kuna maswala hapa yanahitaji ufafanuzi, swali,